Bwana semaji, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Mambo mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi siku hizi mazoezi umeacha?
Nafanya.
Mlingo, hebu muweke kidogo hivi. Hebu shusha mikono kidogo. Mbeti mmeiona hii eh? Jairut mmeiona? Boss, siku hizi mazoezi umeacha?
Sasa kwa Simba hii utaacha kunenepa Tobi.
Ndio hapo swali langu lilikuwa linakuja.
Utakuwa mwizi wa fadhila. Unazijua fadhila?
Nielekeze.
Hata mimi mwenyewe sizijui. Sasa usiponenepa kwa Simba hii utakuwa mwizi wa fadhila.
Hapo ndo swali langu lilikuwa linakuja.
Unafanya mazoezi lakini mwili unakuja kwa sababu Simba hii inakupa kila kitu. Inakupa vitamin A, B, C, D, protini, wanga, kila kitu unapata kwa Simba hii. Kwani usinenepe bana Tobi?
Yaani ukisikia Simba ile ya mboga sita ndo hii.
Ndio hii hapa hii. Sasa utaendeaje kukauka muda wote bana? Simba inakupa raha, unanenepa, unafanya mazoezi, kazi bure tu.
Sawa semaji, mwanzoni kabla huu mchezo pengine ushindani ambao umekuwa ukiutoa Singida na mechi ilivyokuwa na Singida walivyo na sisi tulivyo, tuliamini, mimi ni mmoja wapo, utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa ushindani, lakini hatimaye umemalizika kwa sisi kushinda mabao mawili. Kipindi cha kwanza tukifunga bao moja, kipindi cha pili tukifunga pia bao moja.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawapongeza wachezaji wetu na kulipongeza benchi la ufundi. Tumefanikiwa kuchukua alama 6 mbele ya Singida. Kuna raha ya kushinda, alafu kuna raha ya kumfunga Singida. Ni raha kweli kweli kumfunga Singida. Ni timu ambayo inatoa upinzani mkubwa, inatoa ushindani mzuri kwenye ligi. Kwa hiyo ukifanikiwa kupata ushindi mbele yake unajisikia faraja na raha kweli kweli. Na kuna raha kubwa kumfunga Singida kwa sababu ukimfunga Singida maumivu yake yanasambaa sehemu mbalimbali ya nchini Tanzania. Yaani maumivu yanatokea Singida yanakuja Dodoma, wanayapooza kidogo pale, yanapanda SGR, yanafika haraka Dar es Salaam, inakuja yanasambaa maeneo ya Jangwani pale. Kwa hiyo inakuwa ni raha kweli kweli kumfunga mtu wa namna hiyo. Yote kwa yote, msimu huu umekuwa bora kwetu kwa sababu tumeweza kumtawala Singida. Tumempiga nyumbani kwao 2-1, tumemfunga kwetu 2-0. Simba yena yena, furaha Msimbazi.
Hivi unakumbuka bao lilifungwa na nani mechi ya mzunguko wa kwanza?
Goli la kwanza lilifungwa na Chama kona goli. Goli la pili likafungwa na Eliki Bisawala Mpanzu.
Swali langu linarudi sasa. Mechi ya leo unakumbuka mabao yamefungwa na nani?
Goli la kwanza kafunga Elie Mpanzu, goli la pili kafunga Anicet Oura, pasi ya Elie Mpanzu. Mpanzu ndio kiboko cha watoto kama hawa wanaopenda vitu, wanaotakiwa kushikishwa adabu.
Mpanzu ndio funguo ya timu kama hizi bishi bishi.
Timu kama hizi ambazo zina maneno maneno, kiboko yao ni Elie Mpanzu. Anaweka chuma nyumbani kwao, anaweka chuma nyumbani kwetu. Manu
Sawa, hapo hapo kwa Mpanzu tumalizie kabisa. Hii leo pia ameibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo.
ni mwendelezo wa ubora. Mpanzu msimu huu amekuwa na ubora wa hali ya juu. Hakuanza vizuri msimu, maneno yakawa mengi, lakini sisi Simba tukasimama imara na mchezaji wetu, tukaendelea kumpa moyo. Akapitia kipindi kigumu cha kufiwa na mtoto wake, akawa yuko frustrated kiasi ya kwamba akawa anashindwa kutimiza majukumu yake, lakini Simba tukaendelea kusimama na Elie Mpanzu kwa sababu tunafahamu ubora na kiwango chake. Lakini kama haitoshi, uongozi wa klabu ya Simba ukiongozwa na rais wa klabu Mohamed Dewji wakamuongezea mkataba mwingine wenye marupurupu mengi na mazuri, ikazidi kumpa confidence ya kuona kwamba pamoja na kipindi kigumu nachopitia, lakini watu wangu wa unyamani bado wana imani na mimi. Baada ya pale Elie Mpanzu akajivika ujasiri, akarejea kiwanjani, na tangu amerejea kiwanjani kilichobaki ni historia. Anafanya vizuri kwenye kuchangia magoli kwa maana ya asisti, anafanya vizuri kwenye kufunga magoli. Kimsingi amekuwa fantastic kweli kweli, na inaonyesha ni kwa namna gani sisi tulifanya kitu sahihi kusimama na Elie Mpanzu kwenye kipindi chake, kumuongezea mkataba Elie Mpanzu, na sasa anafanya kazi ya kutufurahisha wanasimba.
Hii rotation ambayo anaifanya mtaalamu Steve Barker unazungumzaje? Hakuna Nickson Kibabage, tumemwona Anthony Mligo kulia, tumemwona David Kameta Duchu na baadhi ya mabadiliko katika maeneo mengine tofauti tofauti.
Tunaelekea mwishoni mwa ligi, kwa hiyo kila mtu lazima apate nafasi ya kucheza kuonesha uwezo wake. Baada ya hapa linapita chujio kuangalia nani tunamuongeza, nani tunambakisha. Kwenye kufikia hatua hiyo lazima kila mtu apate muda sawa wa kucheza ili tufanye tathmini ya kiufundi kwamba bana huyu pamoja na muda tuliompa lakini ameshindwa kuonesha ubora, tunaweza tukafikiria vinginevyo. Usije ukamwacha mtu alafu akasema sikupata nafasi ya kucheza. Ndicho ambacho Steven Barker anafanya. Mligo Kibabage amekiwasha sana upande wa kushoto, anampa nafasi Anthony Mligo aendelee na yeye kuonesha uwezo wake. Lakini hakuna mwenye mashaka na Shomari Kapombe, amefanya kazi yake ipasavyo. Hasa anampa nafasi Duchu kuona je ana uwezo wa kutosha ili tuvuke naye jahazi twende naye msimu unaokuja. Na wote ambao wanapewa nafasi wameonesha kiwango cha hali ya juu sana. Katikati ya dimba kwenye mechi yenye pressure kubwa, kwenye mechi yenye pressure kubwa, anatoka Kagoma anaingia Semfuko na anafanya kazi nzuri, anatawala dimba, anagonga, anachukua mali, anapokonya na timu inaondoka na clean sheet kutokana na umahiri wake kwenye eneo la kiungo. Hiyo ndio maana na dhana nzima ya timu kuwa na kikosi kipana.
Unadhani tulistahili kufunga zaidi ya mabao mawili ambayo tumefunga leo?
Ya, tulistahili kufunga bao 5, bao 4 na mimi ndo ningefurahi zaidi. Watoto wadogo. Unajua Singida lazima watambue kwamba sisi sio wapinzani wao. Hawawezi kuwa wapinzani na sisi. Sisi sio level yao. Sisi sio size yao. Hatulingani na wao, hatufanani na wao. Yaani sisi na wao ni mbali mbali. Yaani hatulingani, hatufanani. Yaani wote kucheza ligi kuu isiwe sababu ya wao kutaka eti kutaka kulingana na sisi au sijui kutaka timu ina mwaka mmoja, sijui ina mwaka mmoja, haijafika mwaka mmoja, na timu yenyewe inaweza ikafa muda wowote ule. Yaani muda wowote Singida inasambara, anytime Singida inasambara, anytime. Elewa neno anytime Singida inasambara. Sasa timu kama hii huwezi kushindana na timu aina ya Simba Sports Club ambayo inafikisha miaka 90 hivi sasa, ambayo ina uwekezaji wa mali na uwekezaji wa rasilimali watu. Huwezi njoo tushindane. Nimeona hata namna ambavyo walikuwa wanacheza hii leo haikuwa fair challenge. Unaona kabisa ni watu ambao wamekuja na commission kao kichwani. Lakini baada pamoja na yote hayo, sikio haliwezi kuzidi kichwa. Sisi tutakufunga tu kwa sababu tuna timu bora, tuna wachezaji wazuri. Hatuwezi kufungwa na timu inayomiliki wachezaji wa daraja la kati. Sisi tuna wachezaji wa daraja la juu kaka. Simba ina Libasse, Simba ina Oura, Simba ina Mpanzu, Simba ina Chama, Simba ina Kagoma, Simba ina Mligo, Simba ina Rushine, Simba ina Semfuko. Simba itakufunga tu kaka. Kipindi cha pili anatoka mtu anaingia Ino Loemba kaka. Utaweza kushindana na Simba wewe? Anatoka mtu anaingia Morris Abraham kaka. Utaweza wewe kushindana na Simba? Anatoka mtu anaingia Selemani Mwalimu kaka. Nje huku kuna Kapombe hajacheza hii leo. Uweze kushindana na Simba? We njoo tukufunge uondoke zako. Lakini ukitaka kumvimbishia Simba tutakuadhiri tu. Mechi ya leo tulikuwa tunafunga bao 6 huyu.
6.
6 nzuri tu. Na mimi ndo najisikia raha kweli kweli. Watoto wadogo kama hawa unawakumbusha who are you. Chama amekosa goli pale. Umeona bane, Oura amekosa goli pale. Mpanzu amekosa moja ile kapaa, wakijumlisha na zile mbili.
Mwalimu Morris.
Mwalimu Morris tulikuwa na mgonga nane huyu mtoto leo.
Kweli kaka.
Basi tu ndo hivyo, mipango ya Mungu, amechezea gongo mbili safi kabisa. Sisi kwetu tuna faraja kubwa kwa sababu tumeendeleza utawala wetu mbele ya Singida na utawala wetu kwenye ligi kuu. Tumesema kwamba yoyote atakavyokuwa, lakini sisi tunapaswa kumaliza ligi kwa kushinda michezo yetu yote. Tulisema hivi tukiwa na michezo mitano tukusanya alama 15. Tayari tumekusanya alama 12, tumebakisha mchezo mmoja dhidi ya KMC. Twende tukamalize ligi, tuchukue alama zetu 15, tuwe tumetamatisha ligi, tujiandae na fainali ya kombe la CRDB.
Hapo hapo sema nilikuwa namalizia kwa niaba ya uongozi kwenda kwa mashabiki ambao wamekuja kutusupport hii leo. Tuna mchezo mmoja ambao tunaenda kucheza uwanja wa KMC Complex.
Tarehe 30 tamati ya ligi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, tarehe 30 Tuje kwa wingi pale uwanjani, uwanja wa KMC, kwa ajili ya kuja kuwaaga wachezaji wetu, lakini kuwaunga mkono wachezaji wetu kwenye ligi na kuambia kwamba tuko pamoja kuelekea katika fainali yetu. Inawezekana tukafeli katika ligi, lakini bado kuna nafasi ya wanasimba kupata furaha kubwa zaidi msimu huu, kwa maana kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Tarehe 30, kwa maana siku ya Jumanne, mechi ya mwisho pale KMC, wanasimba tuje kwa wingi uwanjani, tuje na mabango ya kuwaambia wachezaji ya kwamba hii ligi imemalizika, sasa tujiandae na fainali ya kombe. Bango lako lolote lile umeliprint pale, unaweza kusema labda tunawatakia heri, umeona, twendeni tukapambane kwenye fainali, au twendeni tukachukue ubingwa, na tutakuja na slogan hapo kuelekea kwenye fainali, ili watu waibebe hiyo, twende nayo kwenye fainali ya kombe la CRDB. Kwa hiyo hatuna muda wa kukaa chini na kuinamisha kichwa kwamba sijui tumekosa kombe gani, tumekosa kombe gani. Msimu huu Tobias Sebastian, sisi tuna timu bora mno. Timu yetu ina mafanikio makubwa mno mpaka hapa tulikopita. Kwa hiyo tusijiweke nyuma kinyonge. Twendeni tukamalize ligi, tuielekee fainali ya kombe la CRDB Pemba.
Shukrani sana Semaji.
Asante sana.